Hivi nyinyi ni wajinga kiasi gani? Mnasaidiwa mtoto lakini bado hamuoni kama mnasaidiwa mtoto. Unakuwa unataka tena na yule aliyekusaidia aweze kuongeza juhudi zaidi za kuweza kumtafuta huyo mtoto wako. Si alivyokuja aliwaambia kwamba anaenda shule na alipewa na nauli. Ile nauli mlipeleka wapi? Mkala wewe na bwana wako. Yaani wewe, nikajua wewe una akili timamu, nikajua Simeon ndo anaweza kakudanganya, lakini kumbe na wewe na Simeon ni kama tu chupa na mfuniko, si ndio? Mnamtesa mtoto wangu huko anakaa akihangaika na kuja kumfata Tunu. Hawezi kukaa sehemu moja akatulia. Hivi wewe una akili timamu kweli?
Dada, ni kweli nilikosea, lakini unajua Simeon alichukua ile pesa na kwenda kunywa nayo pombe. Ningejua ningeificha, sikujua kama Tunu alipatiwa pesa. Unajua namna gani ambavyo Tunu na baba yake walivyokuwa karibu. Dada, haikuwa dhumuni langu la mimi kumbakisha Tunu nyumbani, lakini sikuwa na kitu chochote dada yangu cha kuweza kumpatia akaweza kurudi mjini. Namshukuru Mungu kwa kweli dada yake Rebeka alivyokuja na kumchukua, kwa sababu nilikuwa sina njia nyingine.
Hivi Bedi, wewe ni maisha aina gani umechagua? Ina maana umechagua kuenda na huo upumbavu ambao anaenda nao huyo Simeon. Huwezi kufanya kitu kingine kama wanawake wengine, ni kukaa hapo kumsubiria Simeon akutukane matusi mpaka ya kwenye nguo. Hiyo ndo maisha ambayo umechagua yenye furaha. Wewe unafikiri Simeon anaona umuhimu wa Tunu kwenda shule? Haoni hata kidogo. Na ndio maana hata ilikuwa ya kumlipia shule, alikuwa ni bora akanywe pombe kuliko ampeleke mtoto shule. Unafikiri sasa hivi utamwambia chochote atakuelewa? Amka, pambana. Inabidi usimame we mwenyewe.
Kiukweli natamani dada yangu kama ningeweza kuamka. Natamani ningekuwa na nguvu kama za kwako. Lakini Simeon amenivunja nguvu. Yaani amenifanya nimeonekana kama ni mtu ambaye ni mpumbavu. Dada yangu, hebu nitizame mimi. Ni kama nimepotea katika huu ulimwengu wa dunia. Ni kama taa iliyoko mbele yangu hata kuiona sioni vizuri. Kwa sababu gani? Naona maisha yangu ni kama nimekuja tu kuyamalizia hapa kwa Simeon. Na hii yote ni kwa sababu ya mwanangu Tunu. Siwezi kwenda huko nikamwacha mwanangu. Roho inauma. Wewe ni mzazi na unanielewa.
Samahani, nilikuwa nimekuja kumfata Ruthi hapa. Aliniagizia kwamba anakaa hapa, kwa hiyo ndo maana nikaja hapa kumfata, na aliniambia tunaweza kukutana mimi na yeye hapa. Sijui wewe ni ndugu yake ambaye alinielekeza ama nani. Unajua vile ambavyo tumekuwa naye kwa ukaribu, tumekuwa sasa ni kama ameshakueleza, si ndio? Kwa sababu nisije nikaeleza mambo mengine, kumbe wewe waelewa mambo mengine, ikaja ikawa ni tabu kweli kweli hata mimi kuweza kukuelezea ni vipi nilivyo. Lakini naitwa Gerard.
Kumbe wewe ndio ambaye unamfanya Ruthi anajitia wenda wazimu. Anajitia kama mtu ambaye anaweza kila kitu. Anasahau kwamba yeye kilichomleta hapa Holland ni masomo. Sikiliza nikwambie Gerard, ungekuwa unampenda kweli Ruthi, ungemsisitiza asome. Hebu mwangalie anavyodondoka. Unafikiri akirudi nyumbani Tanzania, unafikiri mama atafurahishwa naye? Sikiliza nikwambie, Ruthi ni ndugu yangu na mama yake ameolewa na baba yangu. Sitotaka kabisa kumuona ukiwa unamharibia maisha. Mimi nakuomba nenda mbali kabisa na Ruthi, achana naye.
It is too late to say that. Kwa sababu mimi ni Ruthi nimempenda. I love her a lot. Na siwezi kumwacha tu hivyo. Na kiukweli tuna mipango mizuri. Swala la shule usijali, nitamsaidia na nita make sure kwamba kila kitu kwake kitaenda vizuri. Nikwambie tu, najua alikuwa anasema kuna ndugu yake ambaye anamzuia kufanya vitu vingi. Wewe tupatie nafasi. Sisi ni vijana bwana, tunaona na tunaweza kufanya yale ambayo tunayaona na kuweza kufanya yale ambayo hatuyaoni. Tupatie nafasi.
Sasa nisikilize Gerard, tena nisikilize kwa makini. Wewe endelea kumfuata Ruthi. Atakapoanguka katika masomo na kuhakikishia tena, mimi nitaenda mwenyewe kwenda kushtaki hichi ambacho unachokifanya. Wewe ni mtu mkubwa, unawezaje kumdanganya Ruthi? Ungekuwa unampenda kweli, vitu vyake vya muhimu ungekuwa unavijali. Hebu mwangalie alivyo, anakunywa pombe, anavuta masigara. Ni maisha gani hayo ambayo unamwandalia Ruthi? Nakwambia tena, Nitamwambia mama, halafu utaona kama Ruthi atasoma hapa ama ataondoka.
Una shida gani na ndugu yako? Kwa nini usimwache kwamba eti aweze kufanya mambo yake? Nadhani Ruthi ni mtu mzima na mpaka wazazi wenu walipoamua kuwaleta katika chuo hiki, maana yake ni kwamba walijua kabisa kwamba mnaweza kujitegemea. Sasa Ruthi ameanza kujitegemea. Hakuna kitu kinachokatazwa. Sigara sio kitu kibaya na pombe pia sio kitu kibaya. Let her have fun. Kama wewe unashindwa ku have fun, mwache mwenzako have fun. Ndicho kitu pekee kinachotakiwa. Life is too short, madam. Hebu punguza hizo hasira, halafu utaona maisha namna gani yanavyokuwa mazuri.
Yaani hebu mwangalie baba mtu mzima, lakini vitu anavyofanya ni vya kitoto. Wewe umekuwa kumtongoza mdogo wangu, unakuwa unafanya mambo gani? Bosi mkubwa kabisa, eh? Unawezaje kutembea na mtoto kama Rozi? Wewe umuoni kwamba ni mkubwa kwako mpaka unaanza kumtongoza mtoto kama yule? Si umwache. Wewe una watu wazima ambao unaweza kutongozana nao na mkafuatana. Rozi ni wa kazi gani? Unaniharibia mdogo wangu, hana kitu chochote anachokifanya. Ningekuwa na maana sana kama ungekuwa umempatia kazi. Hata kazi yoyote hujampa.
Hivi unakuja ofisini kwangu kubweka kama kimbwa ambacho kimekanyagwa miguu? Una akili timamu wewe? Unakuja kunigombeza ndani ya ofisi yangu? Huyo Rozi ni nani? Huyo mdogo wako ambaye unasema ni mdogo wako, si mjomba wake ana kampuni? Kwa nini akwenda kufanya kazi kwa mjomba wake? Anachokiweza ni umalaya tu. Hicho ndo kitu anachokiweza, na kutegemea pesa za wanaume. Kwa hiyo maisha yake yote atakuwa anaishi kwa shida, kwa sababu mimi sikumpangia au maisha aliyochagua.
Sasa nisikilize we Bobu, mi nakujua vizuri tena nakujua sana. Unajidai mdogo wangu anachokifanya ni umalaya kwako, wakati anakuja nakaa na kulala na wewe kila wakati. Baba mtu mzima, unakuja kumtukana mdogo wangu namna hiyo? Sikiliza nikwambie wewe boss Bobu, nitakufanyia kitu ambacho hutaka kusahau katika maisha yako. Hii kampuni si ndo ambayo inakupa kiburi? Nitakuonyesha namna gani ya kuweza kuwaheshimu wanawake. Yaani unalala na mdogo wangu unakuja kumtukana anafanya umalaya. Utanijua mimi ni nani.
Hebu utoke ofisini kwangu, usije ukakapa unanipigia kelele ukafikiri nasikiliza kelele zako. Ungekuwa unampenda kweli mdogo wako, angekuwa nyumbani kwenu huko mnamtunza, lakini kutwa kucha ni kimbizo za hapa na pale. Mamako wewe si kibaka mwizi tu, alitaka kumuua kaka yake ili aweze kupata mali. Eh? Nyinyi si familia yenye laana. Unakuja kuniambia habari za mdogo wako hapa. Tena wakati mwingine ukiwa unakuja ofisini kwangu, wewe unakuja kwa mambo ya msingi. Huu upumbavu utapeleka huko, sio kwa Bob. Naitwa Mr. Bob. Bobu.
Ngoja tutaona huo ubobu wako uko wapi. Utasema kama ni Bob Marley ama bobu nini? Sielewi kitu chochote. Unaleta ujinga hapa. Mama, mbona umekaa tena hapo jamani? Si nilishakwambia mama usiwe unakaa mwenyewe ukaangalie TV. Mama, mimi naona kama wewe kukataa sisi tusilete mdada wa kusaidia hapa nyumbani itakuongezea uchungu zaidi. Mama, eh? Mimi nataka wewe ukae na furaha. Angalau basi wakati mimi sipo nipo kazini, uweze kukaa na kufanya mambo yako hapa nyumbani. Ama uniambie basi ni kitu gani ambacho unachokipenda mama yangu, niweze kukuwekea. Mwanangu, kiukweli utu uzima dawa. Nimemkumbuka ndugu yako. Nimemkumbuka ndugu yako isivyo kawaida. Erika mwanangu. Nimekumbuka namna gani ambavyo mlivyokuwa wadogo, tukiwa na furaha na kutabasamu. Nilikuwa nimeketi hapa na kujiuliza, ni hivi ni kweli Erika hayupo tena katika hii dunia? Mwanangu, hata hiyo nguvu ya kuangalia hiyo TV naitoa wapi mama yangu? Mama, mimi nadhani sasa hivi sio muda wa kukaa na kuwaza. Najua kwamba suala hilo linakutesa sana, na najua siwezi kuziba pengo la dada yangu, lakini mama, mimi najitahidi kuweza kukufanya ukawa na furaha. Najitahidi angalau basi hata nikukute basi ukiwa umekaa na kutabasamu. Mama, Sioni haja ya wewe kukaa kwa uchungu kila wakati. Najua ni kweli tumempoteza dada, ni kitu kigumu, lakini mama muombee basi hata apumzike kwa amani. Mwanangu, kwa wewe kusema hayo ni rahisi, lakini mimi kama mzazi ni kazi ngumu sana. Huwezi kujua mwanangu, ni mpaka uwe kama mimi ndo unaweza kuelewa. Mwanangu, hakuna kitu kigumu kama mzazi kumzika mtoto wake. Hakuna kitu kigumu kama hicho. Kinaumiza na kusikitisha. Labda mimi ningekufa nikawaacha, hiyo ingekuwa ni afadhali. Mama, usimkufuru Mungu namna hiyo bwana. Shukuru kwa maisha ambayo uko nayo. Tambua katika hii dunia mama yangu, kila mmoja ana siku yake ya kuzaliwa na ya kuondoka katika hii dunia.
Jamani, kubwa la bwana, leo umeamua kurudi. Katila ile nilikubembeleza kweli, nikakwambia rudi mjini. Mjini kuna vitu vingi, kuna ndege wazuri, kuna bahari, kuna magari, yani ni vurugu tosha sasa kukufanya wewe uweze kukaa hapa mjini kwa furaha. Nilikusamehe pia na ule ukojozi wako wa kitandani, ati Edward, nikataka niishi na wewe kama mume wangu halali kabisa wa kinyumba, lakini ulikataa na kubaki kijijini. Leo kimekuleta nini tena huko?
Mimi kurudi mjini siwezi, siwezi kabisa kurudi mjini, lakini nataka unisaidie kitu kimoja. Unajua nilikuwa nimekuja hapo kwa hao ambao wamempatia mimba yule binti yangu yule mdogo. Nilikuwa nimekuja kutaka mahari yangu, lakini wanaonekana ni makabwela tu hoe hae. Wana kazi tu ya kunitolea maneno ya kashifa hapa na pale, lakini hamna kitu chochote. Nimepatwa na hasira kidogo, hata nimwage maji waliokuwa wameyachota. Kwa hiyo nimekuja kwako uweze kunisitiri siku mbili tatu, niweze kuondoka na kurudi kijijini kwangu.
Sikiliza nikwambie wewe, kubwa la bwana, bwana la maadui. Urudi kijijini wapi? Mimi nikikusitiri nataka nikusitiri maisha. Wewe ni mzee sasa hivi na mimi ni mzee, tunaweza kushirikiana na tukatengeneza kikundi cha wazee ambao wanaopendana. Maanake sasa hivi sisi hatuwezi kusema tena mapenzi moto moto, huo umoto ulishakuisha. Sasa hivi sisi ni mapenzi yanayokuja na kukataa, yanakuja na kukataa, lakini tunaanza sasa hivi. Wewe kubali, mimi nitakupa hifadhi.
Kwani mimi nimeomba hifadhi ya siku nyingi? Si nimeomba siku chache tu. Unajua kule kwa mtoto wangu kule unaweza ukakutana hata na mchumba kake kamekuja kakaanza kusumbua huku na kule. Unajua watoto wa kike wana mambo mengi. Wewe ni hifadhi, siku ngapi hizi nikae hapo? Japo hata kwako sio pazuri sana. Lakini sasa nitafanyaje? Mmekaa tu ni kunipigia kelele. Huo mkojo nilikuwa nakojoa wakati nimelewa ama nilikuwa ni mtu mzima? Sikiliza nikwambie bwana, wewe kama unatafuta mwanaume, mimi sio mmojawapo wao wanaume wa kukuoa. Mimi siwezi kwenda kuchukua maji yaliyotuama wakati yako mengine ambayo yanatiririka huko.
Yaani mimi nimetuama sasa. Nakwambia wantusi, utalala barabarani.
Hiyo ilikuwa ni changamsha genge. Tulikuwa kidogo tunafanya utani wa hapa na pale.
Maimuna, yaani umenitupa rafiki yangu sijui kama kitu gani. Umesahau namna nilivyokuwa nakusaidia. Mbona imefikia hatua hii jamani? Kama vile Zuena nimekuwa sijui, yaani ni kama mtu usiyenijua. Maimuna, wewe una kazi inakusaidia. Nasikia kwa dada yako pale umefungua kigenge, sijui ni kisehemu chakula. Unashindwa kuniita pale na mimi nikaja nikapika nikapata chochote. Tafadhali Maimuna, maisha yangu magumu. Nakaa na mjomba wangu masimango hayaishi. Nisaidie mwenzio.
Hivi Zuena, nikusaidie na nini ndugu yangu? Huko ungejua mambo hata sio mazuri. Kale ka hoteli kadogo nafikiri basi hata pesa kanatoa, hata pesa akatoi. Huyo dadangu mwenyewe anaikaa pale anataka katafute kazi. Bora umekuja shoga yangu nikuagizie. Ipo sehemu ya kufanya kazi. Kuna mama mmoja ama anti mmoja ambaye amefungua sehemu ambayo inafanya usafi tu, lakini unaweza ukajipatia pesa. Anaitwa Happy, kama unamkumbuka nenda, amefungua, nitakuagizia ofisi yake uweze kwenda, atakusaidia, mimi naamini.
He,
Mwenzangu, hebu niambie ni wapi hapo niwahi mapema? Na achaje mimi kwenda? Shida zilivyonishika. Mjomba huku hata ashikiki. Mjomba anachotaka yeye kula, mjomba hafanyi kazi yoyote. Nakwambia tena Maimuna, wallahi tena utakuwa umenisaidia kama kitu gani? Maanake maisha yalivyokuwa magumu, nakwambia maisha yamekaba. Zuena yule niliyokuwa siku kipindi kile nilikuwa Zuena kweli kweli, sasa hivi Zuena sikrepa. Sina chochote. Nabangaiza mimi. Dada we, hebu tulizana bwana we. Nitakwambia ni wapi hata uende. Maanake ninavyokujua wewe unaweza ukajaribu mara moja, mara mbili, mara tatu ukaacha. Hapa hitaji papara pale. Kama kweli unataka kazi, basi kazi umepata. Ili mradi tu uwe chap chap. Unajua mambo ya usafi ni chap chap. Haihitaji maneno mengi, longolongo 150 kidogo. Nadhani umenielewa. Nitakupa taarifa zote na namba ya simu pia nitakupa. Uweze kumpigia simu, muweze kuwasiliana na muweze kujuzana ni wapi pa kukutania.
Hivi kaka, haya wifi anayoyasema kweli ni ya kweli? Unajua kakaangu, mimi sikuelewi kabisa. Umeamua kuhamia kwenye uchungaji? Unacheza na Mungu, si ndio? Kaka, sio kitu kizuri hicho ambacho unachokifanya.
Naona sasa mmeamua kujipanga kikundi cha mashambulizi kuweza kunishambulia. Sio wewe ambaye unataka ada ya shule, sio wewe ambaye unataka uvae mavazi nadhifu, sio wewe ambaye unataka hata chakula. Unategemea mimi napata wapi pesa? Wacha nikwambie wewe Amelina, eh? Mimi pesa haziji tu wala hazianguki kwenye miti, ni lazima nizitafute. Na kama huko mambo yanaonekana hayaendi sawa, ni lazima nitafute mbinu nyingine za kuweza kutafuta pesa. Sasa kama mimi nimeuona uchungaji ni sehemu ya kwenda kupata pesa, nyinyi shida yenu ni nini?
Kaka, unajua mambo ya Mungu hayataniwi. Unawezaje kusema hivyo? Naelewa ya kwamba mimi nakutegemea kila kitu kama baba yangu, lakini bado huwezi kufanya hivyo kaka yangu. Ni kama unajiwekea laana. Kwangu mimi mambo yameanza kufunguka. Hapa ninapokuambia nimepata kazi ya kufanya kwa muda katika moja ya kampuni. Kampuni kubwa tu inaitwa Gomzala Enterprise. Nimeenda pale na kuzungumza tu. Wakanipigia simu wakasema wananihitaji. Na ndio yani malengo yanaanza kufunguka kaka. Hebu achana na hayo mambo.
Eti umepata kazi, Amelina? Umepata kazi ama umepata sehemu ya kujitolea? Yaani unanifanya mimi ni kama mjinga. Ukija unataka ada, hiyo ada itatoka wapi? Ni yule wifi yako Irene ataenda kukupatia hiyo ada. Maanake ana mdomo mrefu kama chuchungi, hawezi hata kunyamaza. Sikiliza nikwambie. Niache mimi nifanye mambo ninayoyataka mimi kuyafanya kama mwanaume. Hakuna mtu yoyote wa kuniambia kitu chochote na wala kunisumbua, kwa sababu mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho.